Okay, mambo vipi? Naitwa Msakatonge Oji, ni mwana mboka _255. Okay, na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Make sure umesubscribe, like, comment na kushare, bila kusahau kutani on notification ili kupata update zote na kile utakachokua tukiupload au kupost kupitia YouTube channel ya Alobo Vibes TV. Make sure ume drop comment yako hapo down, maana kupitia comment yako najua kipi nifanye, kipi nisifanye. Alobo Vibe bwana ni fahari yetu, alafu fahari yetu ni Alobo Vibe TV, moto mwingi sana. Sema siku ya leo bwana nipo Attention Tour, okay, ambayo sasa hivi imebadili jina na kuitwa Wanandoto Records, au sio? Yes, nimesikia kuwa mwanetu wa Fahida bwana, mwanetu wa nguvu ambaye ni P Boy Striker yupo hapa, okay, yupo maeneo haya. Mwanangu amenikwepa sana baada tu ya sakata la bimdada fulani ambaye alionekana yupo naye pichani, sawa, ambapo wana wengi wanadai kuwa wawili hawa wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi. Yes, jambo kama hili lina ukweli ndani yake au vipi? So tupo site ya Wanandoto Records, tunamsubiri P mwenyewe, okay, ambaye ni bosi wa Team Striker, P Boy atoke shoot, atoke hadi studio pale anapoweka sauti, sawa, alafu tuingie naye kwenye exclusive interview. Yes, nawapenda sana ndugu watazamaji wa Alobo Vibes TV. Bro, mambo vipi?
Niko poa.
Sana.
Mzuka.
Kawa kawa.
Kama kawa.
Mishe vipi?
Tunamshukuru Mungu.
Mtu akupenda kucheka sana.
Kawaida bro.
Kawaida si?
Yeah.
Ah, yes, labda kwa wale ambao, maana kuna wana ambao waliwahi kunifuata Imbobo wakaniuliza bana, mbona uliwahi kufanya na Brother P lakini hatukuwahi kujua jina lake la ukweli ambalo baba na mama walimbatiza.
Mimi naitwa Emmanuel.
Emmanuel.
Yeah.
Okay, yes, labda pasina kwenda mbali sana maana imekukuta hapo studio, kuna kazi zako nazifanya hapa, sawa. Labda inakugharimu vipi kumanage muda wako wewe boss kama boss, sawa, kufanya kazi zako za kimuziki na kuwapushi vijana na kuwasimamia kwenye kazi zao zile, labda haikupi changamoto zozote zile?
Ya changamoto zinakuwa zipo, ila tunakuwa tusha seti kalenda tayari. Mwezi hapa na drop fulani, mwezi hapa nafanya mtu fulani. So kama niko hapa nafanya kazi, ina maana niliona kwanza nitulie kwa sababu next month hapa naona nitafanya kazi kubwa zaidi ambayo itakuja kukaa vizuri ya.
Fanya kazi kubwa.
Yeah, na bado nipo kimya naandaa.
Unaandaa mabomu.
Kawaida.
Yes, labda tutarajie bomu ya aina ipi? Bomu ya kuchezeka au bomu ya slow?
Yeah, bana, mimi na mishale mikubwa sana.
Rumba rumba zile.
Yaani mna rumba, mna bomu za kuchezeka tu, ya na mapiano zote zimegongwa ndani.
Au si? Ngoma nyingi sana. Labda kwenye ngoma ambayo itakuwa ya kwanza kuachiwa ni ngoma ambayo umefanya mwenyewe au umeshirikisha?
Mi daya nasa nikiongea hapa nitakuwa nimetoa secret fulani. Kikubwa ni kwamba ngoma tumemix, mna za kwangu na mna ambazo nimeshirikisha watu wengine.
Yes. Labda tuongelee issue nzima kwanza ya Dogo kujiondoa pale Team Striker. Wewe kama blaza ulichukuliaje, ambaye ni mdogo wetu fighter, sawa? Alivyoondoka pale, wewe kama kaka mkubwa ulichukuliaje ile jambo? Tukiachana swala nzima la kwenye masuala ya ofisi, sawa? Maana kule kwenye ofisi wewe ni kama boss. Lakini tukija kwenye upande wa blaza na mdogo, wewe ulichukuliaje jambo kama hilo?
Mimi sijapenda na sikufurahia sana kwa sababu kama naitwa P kwa muda huu, na maana nimefahamika kwa kazi ninayoifanya. So na ujuzi kwenye kazi ambayo naifanya ushakuwa mkubwa kidogo kupindukia yeye fighter. So kwa jicho ambalo nilikuwa namwangalia ni kama acha analitoboa, afu nikajisikia tofauti, maumivu sana.
Sikia maumivu.
Ilibidi iwe hivyo.
Okay, labda ni kipi ambacho namtakia kwenye safari yake ya muziki?
Dogo fight sana, pambane. Na naona ana mwanga na atafanya vizuri, so sina wasiwasi.
Atafanya vizuri.
Yeah.
Labda ndo vile nini alipoenda kule bwana mwamba uligonga sehemu mbaya, akasema da, kwa nini sirudi kwa bro? Bana bro, mimi na mama 1 2 3 nini, utampokea vipi?
Sasa mimi na kwa upande wangu naweza nikampokea, lakini asifikiri nitamchukua kiurahisi tena kama nilivyomwachia yeye kutoka.
Yes.
Kwa sababu alivyotoka aliona kulikuja vichwa tofauti na mimi vikamuoji, akadai kwamba yeye apewe barua ndo barua.
Yes. Okay.
So akitamani kurudi nitawashirikisha wale watu, uamuzi atakaotoa ndo.
Atuelewa kuwa Blaza P sio mtu ambaye anaweka sana mambo yake public, zaidi sana kwenye masuala ya mahusiano ya kimapenzi, sawa. Siku zilizopita hapo Blaza Shobi, okay, kupitia ukurasa wake wa Instagram, tuseme Insta story zake zile, sawa, aliweka weka sana picha picha, nikakuona na bimdada. Yule bimdada hajajikita sana kwenye masuala ya sanaa sanaa, sijamuona sana kwenye industry hapa Mahomo, okay. Lakini kama alivyodai ndugu yetu, sawa, ambaye ni Shobi, Alidai kuwa maana baada ya kuweka status nikawa nimemfuata inbox pale, nikamwambia mzee hii imekaaje, labda akaniambia kwa maelezo zaidi mtafute brother P mwenyewe. So nikaona sio kesi nikutafute, na Mwenyezi Mungu bwana, siku ya leo ambayo ni Jumapili, okay, amejalia nimekubamba hiyo kuta upo studio. Naomba ufafanuzi kuhusiana na ile picha.
Ya ile picha mimi nilipost.
Na sio picha, ni picha maana ni nyingi sana.
Amna, ni picha tatu ambazo nilipanda kwenye.
Sio tatu, sio tatu. Mimi naelewa kuna baadhi uliziposti wewe, sawa? Na zile ambazo ni za kimaaba zaidi au kuposti zile za kimaaba zaidi haujaposti wewe, aliposti ndugu yetu.
So niliziona.
Tena hajaposti kwenye Insta yake kabisa ili picha zibaki. Aliweka status, ina maana pale kwenye Insta story alikuwa anaweka kwa muda afu anafuta. Na sasa akashindwa kuelewa kuwa kuna account fake pale, tunakuwa tunazizoom zile, tunazichukua kwa screenshot, au sio?
Ila mimi sisemi kwamba yule pale, mimi yule bimdada mimi sipo naye kwenye mahusiano. Yeah.
Moja ya kitu ambacho watangazaji tunachukia ni kudanganywa.
Basi mimi ni wazi. Yule pale ni binamu yangu.
So kweli.
Yeah, yule ni serious.
So kweli.
Ah, sure.
Mzee, hadi paka tubishane kwenye exclusive kweli.
Alobo. Yeah, yule ni binamu.
Hapana, siwezi.
Mtoto wa shangazi yule.
So kweli bana. Mimi naomba tu tuweke wazi mzee, sawa? Maana haiwezi ukidai kuwa ni mtu wako, sawa, mpo naye kwenye mahusiano. Sina uhakika kama yule shabiki ambaye alikuwa anakunyapia nyapia, mimi nakupendaga nini na nini. Hawezi akakuacha, sawa, akipenda rola ula nyama mbichi, tunaelewa kitu kama hicho.
Mimi nipo wazi, yani kama mahusiano waka na public hapa ni
Kwenye mahusiano wewe ni mtu ambaye ni siri sana. Au yani kwenye mahusiano waga uweki public. Naomba tu leo utupe mwanga fulani, sawa? Mimi namjua paka kwa jina sasa hivi, maana hili jambo nalichimba kwa kina sana. Naitwa Riziki. Kweli?
basi ni kweli.
Okay, yes. Mimi naomba tu niambie wewe mwenyewe ni mpenzi wako au wewe?
Amna, mimi sitoki naye serious.
Kweli bro?
Anakuambia kweli, hata kama mtamtafuta mpitishe kwenye interview atakwambia hivi hivi.
Kweli? Yes.
Yeah.
Tukiangalia kiuhalisia blaza, yani kwa picha zile pale, mimi sina uhakika, maana tunaelewa binamu bwana, binamu ni dada, sawa. Sasa unapotudanganya danganya hivi, tafikia hatua tutawakuta mpo site ambayo ni tofauti, ambapo mtu na binamu wake waweza kukaa bro, utatuambiaje?
Na unajua Alobo, yani pia kama unavyozungumzia striker, mimi waka si mtu ambaye anaweka mahusiano sana nje.
Na ndio maana nakuomba sana kwa siku ya leo tuweke tu papa.
Lakini mimi nilihisi zile picha ambazo nimeshika nikiposti, mafans wataelewa kitu tofauti, lakini ni kitu ambacho hakipo. Yeah, serious kabisa. Mimi sipo kwenye mahusiano. Kama utamtafuta utampitisha interview atakwambia.
Ipo hivi blaza, sawa. Tunaelewa kuwa sisi wanaume kuweka mahusiano yetu public waga ni kitu kigumu sana. Sisi bwana waga sio watu wa kutulia na mwanamke mmoja, okay? Tunaelewa sisi wote ni wanaume, ila naomba tu tuweke public. Mimi najua na ndio maana nilikuja hapa. Yaani mimi kufika hapa sawa, nakuja kuchukua uhakika tu ni mpenzi wako au vipi, lakini uhakika wote ninao mimi. Ninachokitaka ni mdomo wako wewe uongee tu ili mashabiki wapate kujua. Maana kuna chapisho naliandaa, okay, linatakiwa lipostiwe kwenye Instagram ya Alobo Vibe, sawa, page yetu official. Lakini siwezi nikapandisha lile chapisho pasina uhakiki, na ndio maana nikaja kwako wewe.
Sasa subiri kwanza, yule ngoja ni kitu.
Yule shemeji yetu. Unaposhindwa
Yule pale bimdada, yule ni mtu ambaye alikuwa na mume wake wakazaa, akawa amerudi nyumbani kwa shangazi yani.
Okay.
Sawa. Kwa hiyo mimi kuongea kitu kwamba tupo naye kwenye mahusiano, yule mume wake sijui kama ipo kwenye sijui kama ame subscribe Alobo TV, ndo anikute mimi leo napanda kwenye nani, kwenye YouTube nazungumzia Bina Riziki, mimi ni mtu wangu wa karibu.
Yes. Okay. Ila wewe sio mnafiki.
Mimi sio mnafiki.
Wewe sio mnafiki.
Yeah.
Mnafiki adanganyi, tuambie ukweli, upo kwenye mahusiano naye au kama wewe sio mnafiki kweli. Yaani hapa kupitia Alobo Vibe TV nataka tu brother P-Boy utuambie kama wewe sio mnafiki. Tuambie ukweli, Riziki ni mpenzi wako sio mpenzi wako?
No.
Big yes, big no.
No.
So kweli
Alobo serious, wanakwepesha imada. Mimi sio mtu wangu akiao.
Bane, wanajeshi, huyu jamaa nipo naye live hapa, sawa. Alafu baada ya interview nitamwalika afike ofisini kule ili mje mumshikie pale pale nyumbani, ni ara ya pili nyumbani, sawa. Hebu angalieni kofia zenu zinavyochezewa kwenye interview. Vijana sio wanajeshi, lakini wanavalia kofia za kijeshi. Tukiachana hiyo mada hapo, tukija kwenye userious, sawa. Nauliza kwa safari ya mwisho bro, nataka tu yes au no, Riziki ni mpenzi wako sio mpenzi wako?
Hapana, sio mpenzi wangu.
Sio mpenzi wako kweli?
Ndio.
Mbona sita?
Yeah, sio mpenzi.
Mbona sita?
Sio mpenzi wangu.
P-Boy bwana ni mtu simple sana. Labda tukiachana na usimple wako, ni kipi ambacho wana wakijui kutoka kwa P-Boy?
Kuachana na usimple, kingine ambacho hakijui.
Yes.
Ya P Boy anataka kukaa sana na wana kwanza. Haitoshi P tayari ni baba pia na watoto. Ya maana wengi wafikiriaga labda naimba tu nafanya ushenzi ushenzi labda mimi naitwa baba.
Okay. Kwenye kazi ya babu ulitulia sana pale mzee, kwanza nikupe hongera yako.
Asante.
Ya, hongera sana.
Asante sana.
Wewe unahisi ni sababu zipi ambazo zinasababisha video za sasa hivi, sawa? Unakuta video kibao lazima mle awepo babu ambaye anatoa ushauri.
Unajua kwa video mpaka ziendane ni idea za audio.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo audio ndio inakuwa inakupa picha fulani, yani mimi unishoot hivi. Nije na muonekano kama huo.
Yes.
Pengine unaweza ukajitahidi ukafanya kidogo kama muonekano, japokuwa gharama zinakuwa zikizi, lakini watu waelewe kwanza itakumaanisha nini.
Yes.
Yeah. Sasa nyimbo nyingi tunaingia sasa, tulishaanza kuingia sana kwenye wasilia fulani, mambo ya kiasili asili. Ndio maana kuta kama video zinabebana hivi. Akishuti babu huyo babu huyo babu, mambo kama haya.
Zinataka kufanana. Okay. Nikikumbuka siku zilizopita, tuseme miezi, inaweza kawa miezi, yes, mwaka haujaisha, sawa. Niliwakuta mpo pale kwa Director Spy, okay, ulikuwa na Fire pamoja na bimdada ambaye ni Fit Lady. Okay. Walipofika pale wakakupa idea, bana sisi tunataka tufanye kitu kama hichi na hichi na hichi. Ulitengeneza verse pale pale na kumaliza pasina kuandika. Labda experience kama hii imetoka wapi?
Mimi kwanza niseme idea ya ile ngoma yani ilinigusa na nikajisikia nimejazwa na maneno kishenzi, nikawa nayaunga tu.
Ya, maana mi ijapokuwa studio sijakaa sana, lakini nasikiaga studio ni lazima uwe na daftari pale. Okay, yes, sasa we kitu kama hicho ukufanya pale, hatimaye yani ukawa umepiga kiatu fulani unaenda kufunga verse yako kabisa.
Ya mimi waga nashukuru Mungu tu na kujikuta nipo kiutofauti, mimi labda nimefanana wengine, lakini waga nashukuru Mungu ni kama kipaji tu alinisaidia.
Hivi kazi ile inaenda kwa jina gani?
Ipi ambayo niliingiza hapa?
Yes. Ile ambayo ulifanya na Firenel pamoja na Fit Lady walikushirikisha.
Sina raha.
Sina Raha.
Yeah.
Labda ule uhalisia wa kwenye video ya Sina Raha ingelikuwa wewe sasa ndo Firenel, okay? Labda tukiachana masuala ya kuigiza, ingelikuwa ndo uhalisia wa maisha, ungemtimua mke wako vipi? Ingelikuwa wewe ndo Fire kwenye ule uhalisia wa ile movie, sawa? Yes, ungemtimua mke wako vipi?
Yaani tunaongelea kiuhalisia kabisa kama mimi ndo naishi na mwanamke wangu alafu azai.
Uhalisia kabisa, yani ndo maisha yani, tukiachana azai.
Do bra. Naweza nikaishi naye sawa.
Ongea tu ukweli, usiwe mnafiki. Mimi sipendi unafiki mzee. Mimi naomba uniambie. Yes.
Amna, mimi nitatoka nje.
Utatoka nje.
Mimi nataka
Lazima ukazae. Nataka watoto. Siku ya leo vile vile nilikukuta upo studio hapa, okay, ni Wanandoto Records, sawa? Na labda ni kazi gani ambayo umekuja kuiweka siku ya leo?
Kazi ambayo nilikuja kuingiza hapa ilikuwa ni kazi ya vijana maarifa. Na maana ni kundi langu ambalo huwa tunajibase, tuna vitu fulani fulani, misaada wasiojiweza, mambo mengi.
Vijana
Sasa nilijisikia kufanya kitu kwa kusukuma kundi.
kusukuma kundi. Ni vile kundi walikuomba bwana Brother P, kwa kuwa tunafanya kazi kwenye kundi moja, tunaomba tu tupush nini tufanyie kitu kama hicho, au ndo vile ulijisikia ni upendo tu wa kundi, ngoja nifanyie wana.
Ya kwanza ni viongozi walidai tufanye hivyo kama promotion ya kundi, na nikaja kuona ni kitu ambacho kinaweza kikasaidia na tukapata viongozi wakubwa wenye dili zao mbele ya safari, ndipo ngoma tutaipush vizuri.
Yes.
Ya nikapata ule moyo wa mimi nifanye hiyo kazi, ndo kama ulivyosikia hapo ya.
Okay. Blaza P, tukiangalia kiuhalisia wewe ni legend wa muziki hapa nyumbani, sawa? Vile imetokea msiba nini site fulani huko unatakiwa mkafanye, tunasema ni mnasema All Stars ile, sawa? Yes, unaenda unafanya kazi for free au waga una kitu chochote unakipata?
Sasa mwanangu mimi hiyo kazi kama nitadai hela namdai nani, na tunaambia mtu aishafariki.
Familia walete pesa niingie studio.
Mwanangu inakuwa solo nzuri.
Inakuwa sio poa. Au sio? Unakuwa unaonyesha unyama.
Unafanya hayo. Mwanangu unaonyesha niwe ni kaini kweli.
Yes, labda tukiachana na shemeji yetu huyo ambaye umemficha ambaye ni Riziki, sawa? Bimdada mwingine ambaye unaweza kutoka naye Dina.
Mwingine ambaye sasa katoka naye.
Dina yeye.
Mwanangu sasa mpaka nimpate kwanza.
Ina maana yupo vipi?
Wapo.
Mtaje mmoja, mtaje mmoja.
Wapo mwanangu. Wapo lakini sasa mpaka mimi nianze kutafuta kwanza.
Sio kutafuta, yani jambo tu. Mimi tukiachana na mpenzi wangu Riziki bwana, naweza nikatoka na mtu fulani.
Sasa mimi nitaja nani jamani? Mimi si sina riziki sio mpenzi kama unavyodai.
Hamna.
Lakini kwa mimi mpaka sasa nitafute kwanza niangalie yupi ambaye anaweza kukaa fresh tutoke naye.
Hivi unaweza ukaniruhusu nifanye exclusive na Riziki?
Fresh.
Fresh.
Yeah.
Namba.
Namba yake ya simu.
Namba.
Sijui kupe namba.
Ah, sio ulipe sasa hivi baada ya exclusive, maana kuna wanetu anatuzumu pale, unapotaja 0 anaandika, unapotaja 7 anaandika.
Au nakuja namba tu si unaandika poa. Unaonaje?
Au sio?
Eh.
Yes, labda jambo lolote la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV, nisikuchukulie muda wako sana, maana nimekuta upo jobu, tuheshimu sana kazi za wenzetu, au si?
Yeah. Kwanza niseme Alobo Vibe naipenda sana.
Asante sana, tunakupenda pia.
Asante pia na tuzidi kusubscribe Alobo TV, subscribe channel ya P Boy Striker pamoja na Team Striker. So bado nipo jikoni naandaa, nawapenda sana.
Au sio?
Asante.
Yes, bana, ilikuwa ni bonge la exclusive interview na bro from another mother, okay, ambaye ni P. Mimi napenda sana kumuita P, masuala ya kumalizia P boy kidogo sasa hivi sijazoea, maana tukiachana masuala ya kazi, okay, ni bro, ni blaza huyu, tunaishi naye vizuri sana. Na ndio maana kupitia exclusive interview bwana, ucheshi ulikuwa ni mwingi sana. Lakini kwa yule ambaye ulikuwa unafuatilia kwa umakini, najua ulichukua maneno fulani. So riziki soon tu nitaishi naye. Siwezi nikaacha kitu kama hichi kitupite kama hivi. No, mimi napenda sana watazamaji wa Alobo Vibes TV waendelee kupata mambo ya kitofauti. Kwa wana ambao wananiita mimi ni mnoko, waachane na vitu kama hivyo, maana mimi ni mwana mboka _255 Msakatonge OG. Yes, make sure umesubscribe, like, comment na kushare bila kusahau kuturn on notification ili kupata update zote na kila tutakachokuwa tukiupload au kupost kupitia YouTube channel ya Alobo Vibes TV. Yes, drop comment yako hapo down ili nipate kujua kipi nifanye, kipi nisifanye. Yes, asante sana na wapenda sana watazamaji wa Alobo Vibes TV. Bye.